Hii ni mara baada ya tukio la utekaji lililoweza kutokea mnamo Novemba 11, 2024, utekaji wa kijana ambaye anafahamika kwa jina la Deogratias Tarimo. Sasa hadi kufikia hivi sasa uchunguzi uliweza kufanyika, lakini pia jeshi la polisi kanda maalum kutokea kule jijini Dar es Salaam liweza kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa takriban wanne waliokuwa wakijaribu kumteka mfanyabiashara huyo anayefahamika kwa jina la Deogratias Tarimo katika eneo la Kiluvya Ubungo jijini Dar es Salaam. Sasa kamanda wa jeshi la polisi kutokea kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro ameweza kuthibitisha kukamatwa kwa watuhumiwa hao, lakini pia ameweza kusema kuwa watuhumiwa hao wameweza kukamatwa katika nyakati tofauti katika mikoa ya Dar es Salaam, Ruvuma pamoja na Mbingu Mlimba kule mkoani Morogoro. Lakini pia kamanda Muliro ameweza kuthibitisha kukamatwa kwa gari aina ya Toyota ambayo ilitumika wakati wa tukio, lakini pia iliweza kutumia namba ya usajili ambayo ilikuwa sio halisi, ilikuwa ni T237 EGE, ambapo mara baada ya ufuatiliaji wa kina lakini pia uchunguzi wa kina kufanyika ndipo ikatambulika namba halisi ya gari hiyo ilikuwa ni T237 EGF. Sasa pongezi nyingi zimetolewa kwa jeshi la polisi kwa juhudi kubwa na jitihada ambazo zimeweza kufanyika ili kuweza kuwabainisha lakini pia kuwakamata watuhumiwa hao kwa mujibu wa makosa ambayo walijaribu kuyafanya ya kumteka kijana anayefahamika kwa jina la Deogratias Tarimo mnamo Novemba ya 11, 2024. Taarifa zaidi zitakazoendelea tutakufahamisha hapa hapa kupitia chaneli yako pendwa kabisa ya Kiswahili TV. Jina langu ni Yasinta Daniel. Usisahau pia kulike, kushare na kucomment, kusubscribe na kwa jambo la msingi zaidi.